People that murmured, what is it they had not seen of the Lord? So what does it tell us? Hii temptation ya murmuring, ya kunungunika, inapoamua kukuja, hiyo temptation itakukujia, lazima ukuwe alert. Because hawa watu walikuwa wameona miujiza ya Mungu. Hawa watu walikuwa wameona mkono wa Bwana. Wametolewa Egypt kwa mkono mkuu wa Bwana. Wameona Pharaoh akipiga magoti, brought to his knees. Wameona Mungu akifanya mambo makubwa. Maji na mito yote ya Misri imeturn kuwa damu. Wameona chura zimeingia kila mahali. Wameona the firstborns of the Egyptians wameuawa. Wameona makuu. They have seen, listen now, they have even seen the Lord divide the Red Sea. What other miracle? What other miracle? What other miracle that a sea will open up? They have seen great wonders of God, but this temptation of murmuring and complaining is still in their mouth. So kwa hivyo unaweza kuona ya kwamba mtu jana alipokea muujiza, lakini leo ako tempted kufanya nini? Kulalamika. Mtu mwaka jana alipata breakthrough, kumaanisha ya kwamba ulipata breakthrough mwaka jana haijazuia wewe kukuwa tempted leo kulalamika. Kwa hivyo ndio naona watu wanashangaa. Let's even take a simpler example at home. Husband labda amefanyia mke wake mazuri sana mwaka jana, alimfanyia mambo mazuri sana, akamfanyia mambo makubwa ili alikuwa anataka. Lakini leo unakuta ya kwamba yule mke bado analalamika. Kwa nini? Temptation haijali ile miujiza ilifanyika jana. Waliona hata Red Sea imekuwa divided, but today they are still tempted to complain. They did not complain before these miracles. It is after seeing these great wonders of the Lord. And then they were destroyed by the destroyer. There is nothing that gives the devil a place to destroy like murmuring. Lift up your hands and commit your tongue to the Lord. Say, Lord Jesus, forgive me where I have complained. Forgive me, Lord, and forgive me, Lord, of all my complaints. Amen.